Wakaazi wa Marereni kaunti ya Kilifi wameandamana wakilalamikia athari za chumvi katika maeneo ya kuishi. Wakazi hao wanadai kuwadaiwa na wawekezaji ambao kwa mara ya kwanza waliahidi kuanzisha miradi ya kufuga samaki, jambo ambalo kulingana nao halikufanyika, ila shughuli ya kuzoa chumvi kutoka baharini inaendelea. Wanasema chumvi hiyo imechafua maji ya matumizi ya kila siku, huku wakilazimika kutembea mwendo mrefu kutafuta bidhaa hiyo muhimu. Juhudi zetu za kuzungumza na wenye viwanda hivyo hazikufua dafu.
Ambako wawekezaji wamefanya biashara zao. Kulikuwa na visima ambavyo tulikuwa tumevitegemea sana kwa upande wa kuchukua maji, lakini kufikia saa hii hivyo visima vimefunikwa, vimeingizwa chumvi, hasa haviwezi tena kutusaidia kwa njia yoyote. Ombi langu ni kwamba hiyo kamati na bunge la county na national government waweze kufanya mpango, wakuje chini kufanya uchunguzi zaidi, kwa sababu tayari uchunguzi wa maji kwenye visima ulikuwa ushafanywa, lakini sasa tunataka waje tena, waje wahakikishe zile shida ambazo tunapitia na ule uchafuzi wa yale maji ambayo yamefanyika, na watusaidie ili hili swala la maji liweze kutuondokea.